Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya. Kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana exclusive zote, Has Billion TV au vibwana ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla.
Mmoja wa wanafalsafa mashuhuri duniani, Aristotle,
Has Billion.
aliwahi kutamka maneno yafuatayo, na naomba kunukuu. Alitamka, watu wanaotoa elimu au maarifa kwa watoto wanapaswa kuheshimiwa zaidi kuliko wazazi, kwa vile wazazi kazi yao ni kuleta watoto duniani, wakati wao wanatoa taarifa, wanatoa maarifa, wanawapatia watoto mbinu ya kuishi vizuri duniani. Mwisho wa kunukuu. Walimu oye! Tanzania oye! Kwa vile tuko hapa kwa Wagogo, Mbukweni, Masinduka, Mkoliachi, Badodo, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Job Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mwalimu Leah Ulaya, Rais wa Chama cha Walimu Tanzania, Mheshimiwa Jenista Mhagama, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Ajira, Vijana na Watu wenye Ulemavu, Mheshimiwa Waziri Mkuchika, Waziri Ofisi ya Rais anayeshughulikia Utumishi, Mheshimiwa Waziri Profesa Joyce Ndalichako, Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Ufundi, Waheshimiwa mawaziri wote mlioko hapa pamoja na manaibu waziri mliopo, Waheshimiwa makatibu wakuu wote mlioko hapa, Mheshimiwa Mahenge, mkuu wa mkoa wa Dodoma, pamoja na Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Singida na mkuu wa mkoa wa Mbeya, waheshimiwa wabunge mliopo, bila kumsahau Rais mstaafu wa walimu Mama Sita, na bahati nzuri nilisoma naye. Waheshimiwa viongozi wa shirikisho la vyama vya wanafunzi Tanzania, vya wafanyakazi Tanzania TUCTA mliopo wakiongozwa na mwenyekiti ndugu Nyamuhoka, ndugu Deus Seif, katibu mkuu wa chama cha walimu Tanzania, ndugu katibu mtendaji wa tume ya utumishi wa walimu, waheshimiwa viongozi wa vyama vya wafanyakazi mliopo, na washukuru sana kwa kuja kwenu hapa. Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu wa taifa wa chama cha walimu Tanzania, waheshimiwa viongozi mbalimbali, bila kuwasahau viongozi wa dini, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Mmoja wa wanafalsafa mashuhuri duniani, Aristotle, aliwahi kutamka maneno yafuatayo, na naomba kunukuu. Alitamka, watu wanaotoa elimu au maarifa kwa watoto wanapaswa kuheshimiwa zaidi kuliko wazazi, kwa vile wazazi kazi yao ni kuleta watoto duniani, wakati wao wanatoa taarifa, wanatoa maarifa, wanawapatia watoto mbinu ya kuishi vizuri duniani. Mwisho wa kunukuu. Aidha, mtu mwingine maarufu duniani, Alexander the Great, naye aliwahi kutamka maneno kama hayo. Yeye alisema na nukuu, "I am indebted to my father means parent, for living, but to my teacher for living well. Akimaanisha kuwa anawashukuru wazazi wake kwa kumleta duniani, lakini ninawiwa kutoa shukrani nyingi zaidi kwa mwalimu wangu kwa kunipa mbinu za kuishi vyema duniani. Mwisho wa kunukuu. Ukizitafakari vizuri nukuu hizi mbili, utabaini kuwa sote na zote kwa pamoja zinalenga kuonyesha umuhimu wa mwalimu katika maisha ya binadamu. Hivyo basi, kwa kuzingatia nukuu hizo, napenda nitumie fursa hii kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia uhai na kutuwezesha kukutana hapa leo Dodoma kwenye mkutano huu wa Chama cha Walimu Tanzania. Aidha, namshukuru sana Rais wa Chama cha Walimu Tanzania Mwalimu Lea Ulaya pamoja na viongozi wenzake wa Chama cha Walimu Tanzania kwa kunipa heshima hii kubwa ya kunialika mimi pamoja na wenzangu kwa mara nyingine tena kufungua mkutano huu mkuu wa Chama cha Walimu Tanzania. Kama mtakumbuka, tarehe 14 Disemba 2017 mlinialika kufungua mkutano wenu mkuu uliofanyika kwenye ukumbi wa Chuo Kikuu cha Dodoma. Hivyo basi leo ni mara yangu ya pili, na washukuru sana Chama cha Walimu Tanzania. Hii inadhihirisha kuwa bado walimu wenzangu wananikumbuka. Lakini pia ni ishara na kielelezo cha kuimarika kwa uhusiano kati ya serikali na Chama cha Walimu Tanzania. Ndugu wajumbe wa mkutano huu, ninafahamu kuwa mkutano huu ni muhimu kwa ajili ya kufanya uchaguzi wa viongozi wa Chama cha Walimu Tanzania Taifa. Na kusema kweli, nisingependa hata kidogo nionekane kuwa napiga chapuo mgombea yoyote. Hata hivyo, ukweli lazima usemwe. Uongozi huu wa Chama cha Walimu Tanzania ambao unamaliza muda wake umejenga uhusiano mzuri sana na serikali ninayoiongoza. Na hili nalisema kwa dhati bila upendeleo. Unajua, mahali palipo na migogoro, hata sisi walimu wenzenu tulioko huku juu tusingeweza kufika hapa. Hata waziri mkuu asingeweza kufika hapa. Hata Mwalimu Jenista asingefika hapa. Wote mnaotuona hapa, hata spika angekuwa yuko bungeni asingeweza kufika hapa. Wasione vyaelea vyaundwa. Ninajua hapa sijafanya kampeni yoyote. Uongozi huu wa Chama cha Walimu Tanzania ambao unamaliza muda wake umejenga uhusiano mzuri sana na serikali. Mara nyingi hata zilipojitokeza baadhi ya changamoto, viongozi hawa wa Chama cha Walimu walikuwa wepesi sana kuwatafuta viongozi wa serikali kwa lengo la kujadiliana nao ili kutafuta ufumbuzi. Na hii ndiyo sababu katika kipindi hiki hamkusikia kabisa misuguano kati ya serikali na Chama cha Walimu Tanzania kama ilivyokuwa zamani. Ninakumbuka wakati tunafunga shule na vyuo kwa sababu ya ugonjwa wa korona. Siku ya kwanza, kesho yake nikapigiwa simu. Simu hiyo ikawa inapiga mara nyingi, baadaye ikapokelewa na wasaidizi wangu.
Ananiambia rais wa chama cha walimu anataka kuongea na wewe. Nikamsikiliza alichozungumza Mheshimiwa Rais, kwa sababu sasa umefunga shule na vyuo, inawezekana ukafunga kwa muda mrefu. Usifanye kama wanavyofanya nchi nyingine, ukakata mishahara ya walimu. Nikajiuliza, nikakumbuka wakati wangu nikiwa mwalimu. Na bahati nzuri mmoja wa walimu aliyenifundisha psychology, nimemwona hapa Mwalimu Ruhumbiza, alinifundisha Mkwawa, ila bado kijana tu, ndio faida ya kuwa mwalimu. Baada ya kuniomba hivyo nilitafakari, na ndiyo maana baadaye nilizungumza kwamba korona hata ikikaa mwaka mzima, hata ingekaa miaka 10, sitakosa mshahara wa kuwalipa walimu hata wakiwa nyumbani. Aidha, mtu mwingine maarufu duniani Alexander the Great naye aliwahi kutamka maneno kama hayo. Yeye alisema na nukuu, "I am indebted to my father, means parent, for living, but to my teacher for living well." Akimaanisha kuwa anawashukuru wazazi wake kwa kumleta duniani, lakini ninawiwa kutoa shukrani nyingi zaidi kwa mwalimu wangu kwa kunipa mbinu za kuishi vyema duniani. Mwisho wa kunukuu.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya, kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana, exclusive zote Has Billion TV au vibwana, ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla. Chap.
Usisahau kusubscribe, kulike.